Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kuweza kusimamisha ziwa lako mwanamke na kufanya kuweza kujaa vizuri. Na hapa naongelea sana wale wanawake ambao unakuta labda walinyonyesha, kwa hiyo maziwa yao yameanguka. Kwa hiyo wanataka kuyarudisha maziwa yako yawe katika kwenye hali nzuri, yajae vizuri kama hivi, kama dodo, alafu pia yasimame. Kwa kutumia njia ya asili ambayo itakuwa haina madhara, akiwa nyumbani kwake na jikoni mwake anaweza akatumia njia hii ambayo nitakuelekeza sasa hivi na utaweza kufanya hivyo. Na hiyo si kwa wale tu ambao wamejifungua au wale ambao wamenyonyesha. Inawezekana pia ni maumbile yako kuwa maziwa yako yamedondoka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutumia njia ya asili ambayo inaweza kukusaidia sana kuweza kuyafanya yaweze kuwa kaa vizuri na aache kuregea kama yalivyo na kuwa vizuri. Lakini sasa kama utakuwa hauja subscribe kwenye akaunti yangu hii, tafadhali naomba kwanza subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, alafu usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video unakuwa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia comment hapo chini katika comment section. Leo tumekuja na vifaa vyetu ambavyo ni vifaa vya asili kabisa. Kwanza kabisa tuko na hii hapa, hii ni aloe vera gel. Aloe vera gel ni nzuri sana kwa ajili ya kusimamisha ziwa lako na haina madhara yoyote na mtu yoyote yule anaweza kutumia. Unaweza ukatumia aloe vera kama ya kwangu hapa unaoiona hapa katika video, au ukatumia ile ya majani. Kama unayo ya majani pia unaweza ukatumia. Pia tunahitajika tupate mbegu za uwatu kama jinsi ambavyo unaona hapo kwenye video yangu. Mbegu za uwatu ni nzuri sana katika kujaza na kufanya likae vizuri, yani lisilegee. Kwa wale ambao yamelegea sana, lisilegee. Kwa hiyo linakaza vizuri na linakuwa limekaa mara kwake. Hauna haja ya kutumia sidiria kwa sababu uwatu una vitamin na una virutubisho vingi sana ambavyo viko ndani yake. Kwa hiyo leo nitakuelekeza namna ya kutumia. Alafu baada ya hapo tuko na mafuta ya olive oil, yani mafuta ya mzaituni, ambayo mafuta haya ni mazuri sana kwenye kujaza, sana sana kwenye kujaza sehemu ambayo unataka iongezeke, basi inajalika vizuri kabisa kwa kutumia njia asili na salama ukiwa nyumbani kwako. Sasa hivi ndio vitu ambavyo leo tutavitumia kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu katika kutengeneza wanawake sisi wenyewe kujitengeneza tukiwa nyumbani kwetu. Haina haja tena ya kusema limelegea, limeanguka, hapana. Tunatakiwa tena turudi kuonekana wasichana. Unahitaji tena kuonekana msichana? Hebu endelea kuangalia video hii ili uweze kujifunza namna utakavyokuwa msichana na utaweza kulisimamisha vizuri na kufanya lijae vizuri kama unavyotaka wewe. Sasa nitakuelekeza namna ya kutengeneza. Unatakiwa utafute bakuli kama hii hapa kwangu ambao unaona hapa kwenye video yangu. Baada ya kupata bakuli yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa tutachukua fenugreek zetu, ambayo fenugreek ni hizi ni watu ambao tutaweka watu vijiko viwili katika bakuli letu. Nadhani utakuwa unaona watu wangu katika bakuli yangu. Na baada ya kupata watu wako katika bakuli yako, tutachukua mafuta yetu ambayo ni haya hapa, ambayo haya ni mafuta ya watu, mafuta ya mzaituni, ambayo pia tutapima kiasi ambacho tunayataka sisi, ambako tunaweza tukapima vijiko 5, vijiko 6, yani unaweka mafuta ambayo yatakuwa yanatosha katika huo mchanganyiko wako. Baada ya kumaliza kuacha vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa kwenye video yangu, sasa kinachofuatia utakoroga vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa, na mimi nakoroga hapa katika video yangu. Sasa katika kukoroga vizuri uwatu wako pamoja na haya mafuta ambayo umeweka humu katika bakuli yako, utaweza kuyaacha mafuta yako yakiwa katika bakuli yako kwa muda wa masaa 24, au unaweza kuweka kwa muda wa siku ngapi? Siku mbili. Baada ya hizo siku mbili sasa umemaliza kuweka mchanganyiko huo, utatafuta bakuli lingine kama jinsi ambavyo unaona hapa kwenye video yangu, lakini hakikisha huu mchanganyiko unaweka sehemu ambako kuko na giza, ambako kutakuwa kuna hapana baridi sana, yani pakupa na hali ya hewa ambayo ni ya kawaida sana, ambayo itaweza kufanya huu mchanganyiko utengenezeka vizuri. Baada ya hapo sasa tutachukua mafuta yetu haya ambayo tutaweza kuyachuja kwa kutumia kijiko chetu ambacho umekitumia. Unaweza pia ukatumia chujio kama wewe ambao uko na chujio. Kama hauna chujio unaweza ukatumia tu kijiko chako. Kwa hiyo utatoa mafuta yako hayo ambayo umeyapata Kama jinsi ambavyo mimi natoa hapa, ambako unahakikisha kuwa nimepata mafuta yangu ambayo ni mazuri, yenye vitamini za kutosha na zenye asili nyingi sana. Haya. Sasa baada ya kuwa umejilizisha, kama size ambayo umeyapata mafuta yako ni nzuri na yenye kuvutia, na mimi nimepata mafuta kidogo sana kwa sababu sikuweka mengi, lakini wewe unawezekana ukapata mengi kwa sababu ya kwangu nadhani mtakuwa mnayaona sio mengi sana kwenye kamera yangu, haya madogo sana, lakini ndio haya ambayo tutayatumia leo. Baada ya kupata mafuta yako haya, kinachofuatia sasa tutachukua nini yetu ya aloe vera. Hii hapa ni aloe vera gel ambayo tutaichukua, ambako na yenyewe tutaipima kijiko kimoja cha aloe vera, ambako tutaweka aloe vera gel yetu katika mafuta yetu. Baada ya kumaliza kuweka aloe vera yetu katika mafuta yetu, utaanza kukoroga vizuri mchanganyiko wako huo. Utakuwa umeona bakuli yangu kubwa, lakini nadhani mtakuwa mnaona namna ambavyo unavyofanana. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, kama jinsi ambavyo mimi nimekoroga hapa, nimepata mafuta yangu haya hapa madogo, lakini yako mengi. Nadhani natakiwa nitumie bakuli ambayo yako hivi, ndio mtakuwa mnayaona. Kinachofuatia sasa, unaweza ukatafuta Vaseline kama hii hapa ya kwangu ambayo umeiona hapa, ambayo iko na vitamin E, au unaweza ukatafuta vitamin E, vile vidonge vya vitamin E ambavyo vinakuwa vina mafuta ndani, unaweza ukatafuta kama wewe unaweza ukapata, alafu utaweka kidonge kimoja cha vitamin E yako. Sababu mimi sina vidonge, natumia mafuta yangu ya Vaseline, na kama utakuwa hauna pia vile vidonge vya vitamin E, unaweza ukatumia pia Vaseline. Ni nzuri sana kwa ajili ya kumoisturize ngozi. Kwa hiyo itasaidia sana kufanya pasitoke na michirizi au kitu chochote kile. Okay. Kwa sasa tutakoroga vizuri mchanganyiko wetu huo ambao tumeupata, ambao tutakuwa na baada ya hapo sasa mchanganyiko wetu utakuwa uko tayari kwa ajili ya kutumia. Tutakuwa mnaona namna ambavyo unavyofanana ni huu hapa. Umeona? Uko kama lotion, ukiangalia ni kama lotion ambayo umeitengeneza mwenyewe, lotion ambayo nzuri, ambayo inavutia, ambayo inaweza ikafanya kumoisturize sehemu yako ambayo unataka iongezeke. Namna ya kutumia dawa yako hii ya kijiko kimoja cha hii hapa inaitwa vipi? Inaitwa huu mchanganyiko. Utachukua kiasi kidogo kwenye kidole, kwenye mkono wako kama hivi. Mtakuwa mnaona iko kama lotion guys, na mtakuwa mnaona wenyewe jinsi ilivyo kama lotion kabisa yani. Alafu utachukua hivi, alafu utakuwa unapaka mafuta haya katika shape yako, katika nini? Katika ziwa lako kama hivi. Ukiwa unapaka kama hivi, hakikisha kuwa una massage kwa muda wa dakika 10. Kwa muda wa dakika 10 utakuwa na massage huku ukiwa unapandisha juu katika ziwa lako, huku ukiwa unazunguka ziwa lako vizuri kabisa, na huku ukiwa unalinyanyua kwa juu na ulipandisha juu. Kwa hiyo itasaidia sana kuweza kulisimamisha ziwa lako, na pia hii itasaidia sana kufanya ziwa lako kuwa kubwa, yani kuongezeka na kujaa kama hivi. Alafu pia kuwa hauhitaji kuvaa sidilia yoyote. Alafu pia hii inasaidia kutoa wale ambao wana maalama alama jamani. Kuna wale wanawake ambao wanakuta wana maalama, yani wana maalama kama yote. Ukitumia hii mchanganyiko unasaidia sana kutoa wale maalama yote ambayo wewe uko nayo. Kwa mafuta haya ni mazuri sana, mtu yote yule anaweza akatumia kwa mafuta haya yako very moisturized. Ndio utakuwa kwenye ngozi yangu mimi nilivyopaka ilivyokuwa moisturized. Kwa hiyo ukitengeneza mafuta haya yatakuwa yana ubora zaidi. Kwa hiyo unaweza ukakaa nayo mafuta haya kwa muda hata wiki nzima pasipo kutengeneza mapya, na ukaweza kutengeneza mapya. Kwa hiyo unaweza ukatumia lotion yako hiyo ambayo unaona hapa katika video yangu, unaweza ukatumia mara Mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni, kwa mfululizo kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21, wengine mpaka mwezi mzima. Kwa hiyo inategemea na hali ya kwako ya kifua chako ilivyo. Kuna wale wengine hali zao sio mbaya sana na kuna wale ambao hali zenu ni mbaya zaidi. Kwa hiyo unatumia kulingana na hali yako, lakini hakikisha pindi unapokuwa unatumia unaona mabadiliko katika hiyo sehemu yako. Ila napendekeza sana kama utakuwa umekosa vifaa vyote hivyo, unaweza ukatumia mafuta haya ambayo ni mafuta ya mzaituni au mafuta ya olive oil kwa ajili ya kuweza kumasaji katika ziwa lako. Kila siku unapaka asubuhi na jioni, na kwa muda wa siku 30 mpaka siku 45 ziwa lako litajaa na litasimama tena kwa kutumia mafuta haya hapa ya olive oil. Hakikisha unakuwa nayo na unapata original yake kabisa. Ukipata copy itakuwa kama vile unacheza, lakini ukipata yale ambayo ni original itakuwa imependeza zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana, lakini ukipata huu mchanganyiko unafaa sana kwa ajili ya kuweza, kwa sababu huu unafanya kazi kwa muda mfupi na pia unafanya kazi kwa urahisi zaidi, na kwa aina yoyote ya ngozi pia unaweza kufanya kazi. Kama tulivyo binadamu hatulingani na damu zetu hazilingani. Inawezekana mimi nikaona mabadiliko leo na kuna mwingine akaona mabadiliko kesho na kuna mwingine ikadunda kabisa. Kwa hiyo usikate tamaa ukajua kama basi imedunda basi ndio itakuwa ni mwisho. Hapana. Lakini mimi nakushauri pindi utakapomaliza kupaka haya na ukamasaji kwa muda dakika 10, pendekeza kufanya yale mazoezi ya kurudisha kifua chako nyuma, huku kurudisha mabega yako nyuma, yani unavuta mabega yako nyuma kama vile unacheza. Kwa hiyo hivyo ukiwa unavuta mabega yako nyuma itakusaidia sana kuweza kulisimamisha ziwa lako. Kama sasa hivi unaangalia video hii, hebu anza sasa kufanya kama unarudisha mabega nyuma, utaona kama vile kifua unakisimamisha au kifua kama unakipeleka mbele. Inamaanisha itakusaidia pia kuweza kusimamisha hilo ziwa lako lisimame tena, na kuku kulala kulikolala basi kutaamka, kutakuwa sio kama hivyo. Na hii ni kwa wale wote ambao wamama wote ambao wamesha pata watoto na hii tatizo linatukumba sisi wengi, na pia kwa wale wanawake pia ambao ni maumbile yao yamekuwa hivyo baada tu ya matokeo mabaya ya kuvaa sidiria ambazo zinalegea sana. Kwa hiyo wengine wamechelewa kuzivaa. Kwa hiyo pia ukitumia hii inaweza ikakusaidia. Kwa hiyo jaribu kutumia, huenda wewe ikakusaidia kama ilivyowasaidia wenzako. Mimi imenisaidia. Sasa sijui wewe kama na wewe itakusaidia. Anza sasa na utaona mabadiliko. Jina langu mimi naitwa Cute Flora, ila tafadhali naomba subscribe channel katika video hii, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video zangu unakuwa namba moja kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa kwenye comment section, na share video hii to some friend, family na groups mbalimbali. Tunaona video nakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.